Mungu atubariki sana.
Mukama atuwe nnyo omukisa.
Amen.
Amiina.
Unaweza kukaa.
Muyinza okutuulako.
Ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Imba pamoja nami tu, ulioyatenda kwangu. Ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Baraka zako hazihesabiki, wema wako, wema wako haueleweki. Umefanya, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Baraka zako, baraka zako hazihesabiki, wema wako, wema wako hauzoeleki. Umefanya tena, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Umefanya, umefanya hili na lile, umenipa Yesu we Baba, nina kushukuru. Umefanya hili na lile, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Umefanya hili, umefanya lile, Yesu we umenipa jina Baba, nina kushukuru. Niseme nini? Niseme nini kwa yote umetenda? Nikulipe nini? Nikulipe nini kwa yote umetenda? Baba, nina kushukuru. Niseme nini? Niseme nini? Siwezi kueleza. Nikulipe pesa gani? Nikulipe nini? Siwezi kuhesabu. Baba nina, Baba nina kushukuru. Baraka zako, baraka zako hazihesabiki. Wema wako Baba, wema wako hauzoeleki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina wewe umefanya hili lile tena, umefanya, umefanya Baba, nina kushukuru. Baba nina, Baba nina kushukuru. Inua mkono juu. Baba nina Baba umenitoa kwenye mavumbi, Yesu umenitoa pasipojulikana, Yesu wangu, haleluya. Umenipa jina mpya Baba, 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 Baba ninakushukuru hata kwa yale.
Baba, nina kushukuru. Mshukuru Yesu tena kwa vigelegele ya bien.
Mukubire mu ngalo Katonda w'omusanyukire nga omwebaza.
Amen, amen.
Amiina.
Tunasoma neno la Mungu.
Katusome ekigambo kya Katonda. Omukadde Harriet ojja kuba onnyambako mu by'okusoma.
Msomaji wetu kitabu ya Samueli wa kwanza
Agenda okutusomera soma Samwiri ekitabo ekisooka, ekisookera ddala Samwiri
sura ya 16
essula ya 16
mstari wa 14 mpaka 18.
olunyiriri okuva ku lw'ekkumi na ennya okutuuka ku lw'ekkumi n'omunaana. Samwiri ekisooka,
Samueli wa kwanza sura ya 16
Samwiri ekisooka essula 16
14 hadi 18.
ennyiriri okuva ku lw'ekkumi n'ennya okutuuka ku lw'ekkumi n'omunaana.
Tusoma mu Samwiri essula ekisooka, Samwiri ekisooka essula 16 n'olunyiriri lw'ekkumi n'ennya. Awo omwoyo gwa Mukama gwali guvudde ku Sawulo, n'omuzimu omubi ogwava eri Mukama ne gumunakuwaza. 15. Awo abaddu ba Sawulo ne bamugamba nti, laba nno, omuzimu omubi okuva eri Katonda gukunakuwazza. Mukama waffe alagire kaakano abaddu bo abali mu maaso go okunoonya omusajja omukubi w'ennanga ow'amagezi. Awo olunaatuukanga omuzimu omubi oguva eri Katonda bwe gunaabanga ku ggwe, kale anaakubanga ennanga n'engalo ze, naawe oliwona. 17. Sawulo n'agamba abaddu be nti, mundabire nno omusajja ayinza okukuba obulungi, mumundeetere. Olw'ekkumi n'omunaana. Awo omu ku balenzi n'addamu n'ayogera nti, laba, nalaba mutabani wa Yese Omubeserekemu, omukubi w'ennanga ow'amagezi, era omusajja ow'amaanyi omuzira, era omulwanyi, era omutegeevu okwogera, era omuntu omulungi, ne Mukama ali naye.
Amen. Shangilia neno la Bwana.
Ekigambo kya Katonda kyanirize n'engalo. Obwo obugalo bwaniriza mmere, yaniriza ekigambo kya Katonda.
Usiku wa leo
Ekiro kya leero,
au asubuhi ya leo,
ekiro kino,
Mungu iko anakutoa sehemu moja na kukupeleka sehemu nyingine.
Katonda alina w'akujja ng'alina w'akutwala.
Mungu iko anakutoa chini na iko anakuweka kwenye position ya juu.
Agenda kujja mu bifo ebya wansi akuteeke waggulu.
Mungu iko anakutoa kwenye madharau na kukuheshimisha.
Katonda akujja we bakunyoomera akuteeke we banaakuweera ekitiibwa.
Somo yetu ya usiku wa leo,
Essomo lyaffe oba ekyokuyiga kyaffe ekiro kino,
inasema kutoka kuchunga kondoo
essomo ligamba nti okuva mu kulunda endiga
hadi nyumba ya kifalme.
yogaayoga mu nnyumba oba mu lubiri olw'obwakabaka.
Kutoka kwenye kuchunga kondoo
Ekiro kino tugamba nti ova mu kulunda endiga
hadi kwenye nyumba ya kifalme.
yogaayoga mu nnyumba y'olubiri eya kabaka.
Na niko nakutabiria usiku ya leo
Kitegeeza nti ndagula ekiro kya leero
ya kwamba Mungu atakutoa kwenye kuchunga kondoo
nti Katonda anaakujja mu kifo ky'okulunda endiga
na atakuingiza kwenye nyumba ya kifalme.
akuyingize mu lubiri olw'obwakabaka.
Mungu atakutoa pale kwenye geti.
Katonda anaakujja ku mulyango
Mungu atakutoa pale kwenye security ya kufunguliana mlango.
akujje wano w'okuumira ng'ogulira bantu.
Mungu atakuingiza kwenye nyumba ya kifalme.
Katonda akuyingize mu nnyumba eyatuula bakabaka.
Mungu atakutoa kwenye chini pale,
Mukama anaakujja wansi ddala
atakupandisha title leo.
n'akyusa n'erinnya lyo n'ekitiibwa kyo.
Sema amina.
Akitegedde gamba nti amiina.
Sema amina bien.
Gamba nti amiina naawe.
Neno la Mungu linasema
Kigambo kya Mukama kigamba
Mungu alikuwa amemwacha Sauli.
Katonda yali amaze okuleka Sawulo.
Sauli alikuwa mfalme,
Sawulo yali kabaka
alikuwa na kila kitu, alikuwa na jeshi, alikuwa na pesa, ana security, ana kila kitu
nga buli kintu akirina. Yalina amagye, yalina ssente, ng'alina security, buli kintu kyonna bakabaka bye baba nabyo,
na ana ufalme, lakini mbingu imemwacha, imemkataa.
ng'ate era kabaka. Naye ng'eggulu limutadde nga terimumanyi.
Ina maana usiwaze kwamba wakati mtu yuko juu,
Kitegeeza tolowoozanga nti omuntu bw'aba waggulu
sababu mtu yuko na pesa, sababu huyu mtu ni
kubanga alina ensimbi, Kubanga ali mu bizinensi
ndio ukafikiri ya kwamba iko na Mungu.
Nti olwo alina Katonda.
Mtu anaweza kawa na kila kitu.
Omuntu asobola okuba na byonna.
Mtu anaweza kawa na pesa na mali,
Sente n'ebintu ng'alina, Naye nga talina Katonda.
lakini akawa hana Mungu. Na kuna habari za kijana wa
Kati bye tulaba ku mwana wa Dawudi, ku muvubuka ono Dawudi.
Unisaidie microphone nyingine, naona kama hii itanisumbua.
Michael, Muleete kuzaa wano, eno erabika ebodde omuzannyo.
Haleluya.
Amiina.
Kijana anaitwa Daudi.
Twogera ku mulenzi gwe bayita Dawudi.
Alikuwa mchunga kondoo.
Ye yali alunda ndiga.
Hana address.
Nga talina address.
Hana jina.
Talina linnya.
Hakusoma.
N'okusoma teyasoma.
Baba yake hajulikani.
Nga tamanyiddwa.
Lakini mbingu ilikuwa inamtambua.
Naye ng'eggulu Lyo lyali limumanyi.
Magharibi ya leo au asubuhi ya leo, niseme na wewe ya kwamba Mungu anakutambua.
Ekiro kya leero, Njagala kwogera gy'oli nti Katonda akumanyi.
Mungu anakujua.
Katonda akumanyi.
Pale kwenye watu hawakuoni, pale kwenye watu hawakutambui, watu hawakuthamini, Mungu anakutambua.
Abantu gye batakumanyidde, abantu batakutegeerera, abantu batakuwa kitiibwa, Katonda ye aba akumanyi.
Na Mungu anakuthamini.
Katonda akussaamu ekitiibwa.
Mtu akiwa chini, mtu akikosa, mtu akiteseka, haimaanishi ya kwamba hana Mungu.
Omuntu bw'aba wansi, nga talina bintu, ng'abonaabona, Tekitegeeza nti talina Katonda.
Haimaanishi ya kwamba alifanya dhambi.
Tekitegeeza nti olwo yayonoonye.
Mara nyingi sisi tunakuwa naona mtu,
Emirundi egisinga bwe tulaba omuntu,
unaona maisha yake namna ambavyo anateseka, anakosa hata chakula wakati mwingine, mwingine analalaga tu kanisani.
ng'olaba obulamu abonaabona, n'olumu abulwa emmere, N'abalala basula mu kkanisa.
Wewe unakuwa unafikiri kwamba amelaaniwa,
Waliwo abalowooza nti akolimiddwa, ndowooza ekibi kimunoonya.
ana mazambi, ana mikosi, Lakini mbele za Mungu sio hivyo.
Naye maaso ga Mukama si bwe kiba.
Mungu anaweza karuhusu upitie shida.
Katonda asobola okukuganya n'oyita mu bizibu,
Mungu anaweza ruhusu upitie mateso,
n'akuyisa mu kubonaabona, Naye ng'ate ali wamu naawe akulaba.
lakini akiwa pamoja na wewe. Biblia inasema kwenye kitabu ya Zaburi
Bayibuli eyogedde mu kitabo kya Zabbuli 34,
ya 34, inasema mateso ya mwenye haki
egamba nti ebibonoobono by'omutuukirivu Bye bingi.
ni mengi. Haleluya.
Amiina.
Mwenye haki mwenye hana mateso,
Ate atalina bibonoobono,
unatakiwa ujiangalie vizuri.
Nga tolinayo gwe kikusoomooza, weekebere.
Kama umeokoka, alafu wewe una relax tu,
Bw'oba nga ddala walokoka, naye nga buli kimu mirembe kaserengeto, Munnange ddamu weekebere bulungi.
inatakiwa angalia maisha yako ya kiroho vizuri. Maisha ya wokovu
Kubanga obulamu bw'obulokozi
iko inaambatana pia na mateso,
butambulira wamu n'ebibonoobono.
Lakini Biblia inasema Mungu anatuokoa na yale mateso.
Naye ate era Bayibuli egamba Katonda wakati mu bibonoobono era atulokola.
Haleluya.
Amiina.
Kuna vitu viwili vinaweza leta shida ndani ya maisha ya mtu.
Waliwo ebintu bibiri ebiyinza okuleeta obuzibu mu bulamu bw'omuntu.
Kitu cha kwanza inaweza kukuletea mabaya
Ekintu ekisooka ekiyinza okuleetera ebizibu Kibi.
ni dhambi. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Bayibuli egamba nti empeera y'ekibi kufa.
Yaani ukitenda mabaya, usitarajie kwamba siku moja utavuna mazuri.
Kasookola ekibi, Tolowooza nti ate olikungula ebirungi olulala.
Ukiua,
Bw'otta,
usifikirie kwamba wewe utaishi.
Toyinza kulowooza nti ate gw'onooba mulamu.
Ukitesa mtu, usitarajie kwamba utafurahi.
Bw'obonyaabonya omuntu, Teweeyibala nti ate gw'ojja kuba mu ssanyu.
Yaani matunda ya mabaya yako ni mabaya.
Kubanga empeera y'ekibi kusasulwamu kibi.
Ile ni kozi ya kwanza yenye inaweza leta mabaya ndani ya maisha ya mtu, dhambi.
Kati ekireetera dda ebizibu mu bulamu bw'omuntu kibi.
Lakini pia kingine inaweza leta shida au mateso ndani ya maisha ya mtu
Naye ate era ekintu ekirala kiyinza okuleeta okubonaabona mu bulamu bw'omulokole
ni baraka ambazo ziko mbele yako.
Gy'emikisa egikulinze mu maaso.
Baraka yote inaambatana na vita.
Kubanga buli mukisa gwonna guliko olutalo.
Kabla ya kuinuliwa lazima ushushwe.
Nga omuntu yenna tannasituka oteekwa okukakkanamu.
Kabla ya kuheshimiwa lazima udharauliwe kwanza.
Nga tonnaba kuweebwa kitiibwa basooka kujerega.
Kabla ya kupewa nafasi lazima wakufukuze.
Nga tonnaba kufuna kifo w'otuula basooka kugobaganya.
Kwa hiyo kama unajijua uko right mbele za Mungu,
Kasita ggwe omanya nti oteredde mu maaso ga Mukama,
hata kama unapitia shida gani,
k'obe ng'oyita mu bizibu bya ngeri ki,
ujue kwamba ni njia ya Mungu kukupeleka kwenye baraka zako.
manya bw'omanya nti oli mu kkubo lyo Katonda mwakuyisa okukutuusa mu magenda go.
Daudi alikuwa anaishi maisha mabaya ya shida.
Dawudi yali mu bulamu obw'ebizibu kubonaabona.
Na Sauli ni mfalme.
Ng'ate Sawulo ye kabaka.
Lakini mfalme amekataliwa na Mungu
Naye yali kabaka agaaniddwa Katonda,
na mwenye shida amekubalika na Mungu.
era nga takyalina mukisa gwonna kuva eri Mukama.
Watu wanasemaga kwamba eti sauti ya Mungu, sauti ya watu ndio sauti ya mtu.
Waliwo abantu abagamba nti eddoboozi ly'abantu ly'eddoboozi ly'omuntu.
Ile ni watu.
Abo baba bantu.
Lakini aonavyo Mungu ni tofauti na sisi gizi tunavyoona.
Naye ye Katonda ebintu abiraba bulala, abiraba nga Katonda.
Unaweza kuona huyu ni mtoto,
Oyinza okuba ng'olina omwana,
lakini Mungu anaona ukubwa ndani yake.
naye ng'ate omwana gw'olaba ng'omutono, Katonda alaba obukulu mu ye.
Ambia jirani yako,
Gamba akuliraanye
usinione nilivyo.
nti tomala gantunuulira n'onyooma.
Nina ukubwa ndani yangu.
Mugambe munda mu nze mulimu obukulu, mulimu kabaka mu nze, mulimu obwakabaka mu nze.
Nina ufalme ndani yangu. Nina ufalme ndani yangu. Haleluya.
Amiina.
Leo Mungu atakutoa kwenye kuchunga kondoo hadi nyumba ya ufalme.
Olwaleero waliwo Katonda gw'ajja mu kulunda embuzi akutwale mu nnyumba y'obwakabaka.
Haupokei hizo baraka vizuri.
Ezo nno emikisa gino tonnaba kuyiga gibaka.
Nasema leo Mungu atakutoa kwenye kuchunga kondoo
Katukiddemu bulungi. Olwaleero Katonda alina gw'ajja mu kulunda endiga ng'akutwala mu lubiri olw'obwakabaka.
na atakuingiza kwenye nyumba ya kifalme. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo.
Akitegedde gamba nti amiina.
Sasa nataka nikwambie mambo ambayo itafanya kwamba utoke kwenye kuchunga kondoo na uingie kwenye ufalme wako.
Kati kankubuulireyo ebigambo ebinaakuyamba engeri gy'osenguka okuva mu kulunda endiga oyingire mu njiri mu lubiri olw'obwakabaka.
Jambo la kwanza,
Ekisookera ddala,
tafuta sana kutambulika na mbingu.
fuba nnyo okuba ng'otegeerekeka n'eggulu, ng'eggulu likutegeera.
Haleluya.
Amiina.
Watu watuone.
Omanye emirundi mingi twagala abantu batulabe, twagala nnyo abantu batulabe.
Tunapenda watu watuone. Wakati unahudumu,
Bw'oba oweereza,
unapenda watu wakuone.
oyagala nnyo abantu bakulabe.
Unaimba, unahubiri.
Oyimba n'obuulira.
Mara nyingi wengi sana wanakuwa wanapenda waonekane mbele za watu.
Emirundi mingi abakola ebyo baba baagala abantu babalabe.
Unapenda upate jina,
Oyagala ofune erinnya, abantu bakutegeere,
utambulike, watu waone kipaji chako,
abantu bamanye nti wayitibwa,
watu watambue uwezo wako.
abantu bamanye nti naawe osobola.
Lakini nikwambie, watu wanaweza kukutambua.
Naye kankubulira, abantu basobola okukutegeera,
Mungu asipokutambua,
naye nga Katonda tannakutegeera,
ile uwezo wako haitakusaidia chochote.
abantu okukutegeera tekiyamba.
Unaweza kuwa na talent,
Oyinza okuba olina talanta,
unaweza kuwa na kitu kikubwa ndani yako.
oyinza okuba nga munda mu ggwe olimu ebirabo,
Mungu asipoitambua,
naye Mukama bw'aba tabiraba,
hata kama tunakutambua,
ffe abantu ne bwe tubiraba,
ujue kwamba haitakusaidia chochote.
kiba kitegeeza tekirina kigenda kukuyamba.
Kwa hiyo katika maisha yako, usiku na mchana, tafuta Mungu akutambue.
N'olwekyo mu bulamu bwo, emisana n'ekiro, fuba nnyo okukakasa nti Katonda akutegeera.
Fanya kila kitu ukiwa unatafuta Mungu akutambue.
Kola by'okola nga naye otegeera nti Katonda alina obitegeera ng'akulaba.
Daudi alikuwa anachunga kondoo.
Dawudi yali alunda ndiga,
Alikuwa porini peke yake, yeye na kondoo.
ng'abeera mu nsiko yekka, nga babeera na ndiga ze zokka,
Simba na dubu zilikuwa zinamvamia wakati wote.
mpologoma n'amalubu nga bimulumba,
Lakini Daudi wakati wote alikuwa iko na abudu Mungu.
naye akaseera konna mu nsiko eyo ng'asinza Katonda,
Alikuwa anapiga kinubi yake, iko na worship, iko na sifu.
ng'akuba ennanga, ng'ayimba, ng'asinza Mukama.
Hakujali ya kwamba watu wamuone.
Teyafangayo ani amulaba,
Hakujali ya kwamba watu wamsikie.
nga tafaayo ani amuwulira.
Na imagine ingekuwa siku za leo,
Kati senga zibadde ennaku zaffe za leero,
kila mtu angemuuliza, hivi TikTok yako inaitwa nini?
buli muntu yandibadde abuuza, gwe TikTok yo bakuyita ani, linnya ki?
Sidhani kama Daudi alikuwa na hiyo idea ya kusema naye aonekane akuwe naye na account ya TikTok.
Dawudi teyalina akawunti yonna ku TikTok wadde ku YouTube,
Sababu anajua anaweza kuposti vitu, lakini Mungu asipoingilia hakuna mtu ataona.
kubanga ebintu oyinza obiteeka ku YouTube ne ku TikTok, naye awatali Katonda tewali ajja biraba.
Daudi alikuwa anagusa roho ya Mungu.
Ye Dawudi yakwata ku mwoyo gwa Mukama, yali asinza Katonda,
Alikuwa anamsifu Mungu. Na mbingu ilimtambua.
eggulu ne limutegeera.
Na Mungu akalazimisha watu wamtambue.
Era eggulu lwamutegeera, abantu lwampaka nga balina mumanya.
Haleluya.
Amiina.
Unaweza kujitapa, unaweza kujisifia sana.
Oyinza okuba nga gwe weemanyi ng'era weewaana, naye Mukama bw'aba tabiriimu, oba tolina ky'olina.
Lakini kama Mungu hajaingilia, hauna kitu. Mnaweza kwenda hivi kwenye interview.
Oyinza okugenda ku interview,
Wengine wana qualification zote
abantu ne bajja n'empapula lusozi lulamba
na CV zinazofaa.
Zennyini ezirimu ebyalagirwa.
Na wewe ukaenda tu hauna CV yoyote, hauna experience yoyote.
Gwe n'otwala kapapula nga terina kintu kyonna ky'olina.
Lakini mbingu ikikusindikiza, mbingu ikikutambua, yani wewe hautaulizwa hata swali moja, bosi atakuona tu na anakuambia wewe unaingia kazini leo.
Naye senga eggulu lyakuwerekedde, ng'eggulu likumanyi, bayinza okwerabira okubuuza ebibuuzo ne bajjukira nga bakuwadde dda ekifo.
Nakuombea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Leka ekisa kya Katonda kibeere ku ggwe mu linnya erya Yesu.
Mungu akutambue.
Mukama akumanye.
Kazi unayofanya
Ebintu by'okola n'emirimu gimanyike eggulu,
itambulike mbinguni na ikuletee baraka kwa jina la Yesu Kristo.
era gikuleetere emikisa mu linnya erya Yesu.
Huduma unayofanya kanisani, mbingu itambue na ilete baraka kwenye maisha yako.
Obuweereza bw'okola mu kkanisa, leka eggulu libumanye, bulyoke buleete omukisa mu bulamu bwo.
Sema amen.
Gamba nti amiina.
Tambulika na Mungu.
Manyika Katonda, leka Katonda akumanye.
Ambia jirani yako, tambulika na Mungu.
Gamba oyo akuliraanye nti leka Katonda akumanye.
Ile ni sharti ya kwanza ya kuingia, ya kutoka kwenye kuchunga kondoo na kuingia kwenye nyumba ya ufalme.
Ennono egenda okukusobozesa okuva mu kulunda endiga oyingire mu nnyumba ya kabaka.
Mtumishi walikuwa pale staff ya mfalme.
Kabaka yalina abantu be abakola mu lubiri awo bonna nga bamwetoolodde.
Alikuwa na washauri wake.
Yalina abamuwa amagezi nga banyumya boogera,
Wana discuss hii mapepo itamwachia mfalme namna gani?
nga beebuuza kabaka aliko omuzimu naye gunaagenda gutya?
Mbona mfalme unasumbuka sana?
Omuzimu nga gusumbuwa mukama waffe, tukole tutya?
Tufanye nini? Tufanye nini? Wakasema inatakiwa mtu moja
Ne bagamba nti kyetaagayo omuntu ng'ajjudde omwoyo wa Katonda.
mwenye amejaa roho wa Mungu. Haleluya.
Amiina.
Nani aliambia watu kama Daudi ana roho wa Mungu?
Naye ani yagamba abantu nti Dawudi aliko omwoyo wa Katonda?
Hakuna siku Daudi alisimama kwenye madhabahu iko na hubiri.
Kubanga tewali lunaku lwe yayimirira ku kituuti abuulire.
Hakuna siku Daudi alijiposti iko na hubiri au anaimba.
Teyakolayo poosita newankubadde ogenda ku TV.
Siku moja ule mtumishi wa Sauli
Naye olunaku olumu omu ku baweereza ba Sawulo yali ayita, ng'ayita buyisa atambula,
alikuwa anapita, iko anapita, anaangalia, anasikia Daudi iko pale amepanda juu ya mti,
n'awuliriza nga Dawudi alinnya omuti, ng'awulira akuba ennanga, ng'alina ndiga, ng'asinza Mukama,
iko anapiga kinubi yake, yeye na kondoo zake, iko anasifu Mungu, iko anasema ulioyatenda kwangu ni mengi,
ng'agamba gwe Mukama Katonda wange mu byonna
umeniokoa, umenipigania simba na dubu.
wanwanira n'ontaasa
Mimi na imagine wakati ule jamaa alisikia sauti ya Daudi,
Kati ndi mu kuteebereza nti omuddu wa Sawulo bwe yali awulira ennyimba ezo,
upako ilimgusa huko akaanguka chini.
amafuta ne gamukuba n'agwa,
Akasikia nguvu za Mungu hawezi kuresist, akaanguka chini.
n'awulira amaanyi ga Katonda nga gamukubye ekigwo,
Akanyanyuka tena, akaendelea tu, akajifanya fanya tu.
n'agolokoka ng'atambula ne wansi w'amaanyi.
Lakini ndani mwake akanoti kwamba huyu kijana ana roho wa Mungu.
Munda mu ye kyava amanya nti omuntu oyo yandibaako omuga.
Hakuambia mtu, hakuenda ambia jirani, hakuenda ambia mzazi.
Teyabuulira muntu yenna, teyabuulira wadde neyiba, teyanyumizaako muntu yenna.
Mungu akafunga kinywa chake mpaka siku Daudi alihitajika mbele za mfalme.
Katonda n'aziba omumwa gwe okutuusa olunaku nga Dawudi yeetaagibwa mu maaso ga kabaka.
Na kutabiria siku ya leo ya kwamba kile kenye uko unafanya katika siri, kile kenye watu hawaoni, kile kenye watu wanadharau, kenye watu hawasamini, Mungu anakisamini.
Nkulagulako olwaleero nti ekyo ky'okolera mu kyama, abantu kye batalaba, abantu kye banyooma, kye batawa kitiibwa, Katonda akiwa ekitiibwa.
Mungu anakisamini.
Katonda akiwa ekitiibwa.
Na Mungu yule anayesamini iko anatengeneza mazingira.
Era oyo Katonda w'ebintu ekitiibwa ali wano akuteekerateekera ekifo, akuteekerateekera ekifo.
Iko anatengeneza mazingira. Kuna connection Mungu anaileta kwako.
Waliwo connection gy'aleeta, waliwo connection Katonda gy'akola, waliwo omuntu Katonda gw'agenda okuleeta,
Kuna connection Mungu anaileta kwako. Kuna mtu Mungu anamleta kwako. Kuna mtu mwenye iko na maswali haina majibu.
waliwo omuntu alina ekibuuzo nga talina ansa,
Atakapokutana na wewe utaleta majibu.
alwana kusinkana ogenda kuba ekyokuddamu gy'ali.
Na ule mtu atakuwa baraka juu ya maisha yako.
Oyo gw'ozzeemu ekibuuzo y'anaaba omukisa gy'oli.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
Twala ekisa ekyo mu linnya erya Yesu.
Yusufu wakati alikuwa gerezani,
Yusufu bwe yali mu kkomera
akaota ndoto.
n'aloota ekirooto
Anaona wale wa jamaa wametoka gerezani.
ng'alaba abantu bava mu kkomera,
Akawaambia mtatoka.
n'abagamba mujja kutereera,
Akawaambia msinisahau mkitoka.
n'abagamba muva mu kkomera temuneerabira, ne bamugamba weewaawo.
Nao wakasema sawa. Lakini walivyotoka walimsahau.
Naye bwe bava mu kkomera ne bamwerabira,
Wakasahau.
ne beerabira.
Ilibidi mfalme aote ndoto.
Kyaleetera ate kabaka kuddamu kuloota.
Ndoto inakosa mtafsiri.
Ekirooto nga tekiriiko muvuunuzi.
Wanaita wafilosofi wote, hawakutafsiri, hawakupata kitu.
Ne baleeta abafirisofo bonna nga tebasobola kinnyonnyola.
Wachawi wote na maprofeti wa mafuta na maji yote hawakuweza kufanya kitu.
Ne baleeta abalogo ne bannabbi bonna ab'amazzi n'omuzigo nga tebayinza kuvuunula kirooto.
Mungu akawafunga wote.
Bonna Katonda n'abasiba.
Sasa ndio hao jamaa wakakaa pale wakasema, kuna kijana yuko kule gerezani, Joseph.
Awo nga bibasobedde ne bagamba, tujjukidde waliyo omulenzi mu kkomera eyo.
Haleluya.
Amiina.
Unajua kuna vitu ushakafanya,
Waliwo ebintu ebimu ng'obikoze,
kuna siku ushasaidia mtu
waliwo lw'oyamba omuntu naawe ne weerabira, ne gw'oyambye n'akwerabira.
na ushasahau, hata ule mtu ashasahau, lakini ujue kwamba kwenye ajenda ya Mungu,
Naye manya kimu nti mu notisi za Mukama wali wawandiika byajjukira, ekyo kyawandiikibwa.
kwenye kumbukumbu za Mungu imeshaandikwa. Ipo siku Mungu ataleta malipo.
Walidde olunaku Katonda lwalikomyawo omuzigo,
Ipo siku Mungu ataleta malipo
olunaku gye luli lw'oliddamu okufuna empeera,
na itakupeleka kwenye nyumba ya kifalme.
kye kigenda okutwaza mu nnyumba ey'obwakabaka.
Haleluya.
Amiina, amiina.
Haleluya. Kitu cha pili
Ekintu ekyokubiri ekinaakujja mu kulunda endiga oyingira olubiri,
ambayo itakutoa sehemu na kukupeleka sehemu nyingine
ekinaakujja w'obadde ogenda awalala
ni kwamba ujue kwamba Mungu
kwe kumanya nti Katonda
haangaliagi mtu ametoka wapi.
tafa ku muntu aviiridde wa.
Mungu anaangalia wapi anataka aende na wewe.
Katonda ky'atunuulira ye wa gy'ayagala okutwala omuntu, so si wa gy'ava.
Jana yako
Olwajjo
haina thamani sana kwa Mungu,
terulina nnyo makulu mu maaso ga Mukama,
lakini future yako ni ya thamani kwa Mungu.
naye eno gy'ogenda mu maaso ye wakola amakulu.
Jana uliharibu sana.
Olwajjo wayonoonye emikisa gyonna,
Jana ulifanya vitu vya ovyo.
olwajjo wamaze geeyisa nga bw'oyagala,
Jana, yani wewe mwenyewe pale ukijiangalia jana
naawe kennyini olwajjo wabadde teweefaako.
vyenye ulifanyaga wakati haujaokoka,
Singa otunuulira mu bintu byonna by'oyisemu bukyanga olokoka,
unakuwa unajiona mtu bure.
oyinza okuba nga obadde toliimu kabuntu,
Na mtu mwingine unaweza kaishi huko unafikiria jana yako.
era osobola okuba nga otudde awo naye ng'olowooza byayita byokka.
Lakini leo nataka nikuambie kwamba ile jana yako haina maana sana.
Naye olwaleero kankubuulire, tolina ky'ofuna mu byayita.
Kenye Mungu anaangalia sana ndani ya maisha ya mtu
Kati Katonda ky'atunuulira mu bulamu bwo
ni kile ambacho anataka fanye na wewe kuanzia leo hadi huko mbele.
kyekyo ky'ayinza okukola mu ggwe okuva leero n'okudda mu maaso.
Mungu haangalii umetoka wapi.
Katonda teyeebuuza nnyo ono yavudde wa, yatuuse atya wano.
Mungu akitaka kufanya kitu na mtu
Katonda nga n'akola ekintu n'omuntu tatunuulira ggwanga,
haangalii kabila yako, haangalii kule charo kwenu.
tatunuulira kyalo gye wava.
Unajua kwenye akili za watu
Omanyi mu birowoozo by'abantu
wanajuaga kwamba mwenye anaweza kuwa president inatakiwa atokee sehemu fulani,
bo bamanyi nti abafuuka ba pulezidenti bateekwa okuba nga bava eyo mu nsozi.
mwenye anatakiwa kuwe minister anatakiwa atokee sehemu fulani.
Anaaba minisita alina okubaako gy'ava.
Mahesabu za kibinadamu
Ezo ze ndowooza z'abantu.
wanapiga akuwe wa kabila fulani.
Babalaabalamu ne bagamba ggwanga ki,
Ile ni mahesabu za wanadamu.
naye muntu yabala bw'atyo.
Lakini Mungu kwenye ulitoka, unaweza kuwa hapa Uganda, lakini Mungu iko na kuandalia ukuwe senator wa USA kesho.
Naye Katonda eyo gye wava, oyinza kuba wava Uganda wano, naye nga te Katonda akulaba oli seneta wa Amerika.
Haupokei ile amina.
Oganye okitegeera kikuyiseeko.
Daudi
Dawudi
alikuwa mchunga kondoo.
yali alunda ndiga,
Familia yake haikukuwa ya kifalme.
era nga tava mu maka ga bakabaka, kubanga mu maka ga bakabaka
Sababu kwenye nchi za kifalme ufalme inatoka kwa baba inaenda kwa mtoto.
obwakabaka bwa nsirikirano.
Ina maana Sauli angekufa, Jonathan ndo angekuwa mfalme.
Kitegeeza Sawulo bwe yandifudde, omusika ye yandibadde Sawulo.
Daudi mchunga kondoo.
Kati Dawudi omulaba ali bbali nnyo mulunzi wa ndiga.
Wewe hapo unaweza fikiria kwamba ule sababu amesoma Makerere University ndo atakuwa mtu mkubwa.
Oyinza gwe okuba ng'olowooza omuntu yenna aliba w'ebbeeyi ow'amaanyi ateekwa okuba yasoma n'amalako e Makerere.
Unajua kuna ma university ambao kama tu kwenye CV yako ulisoma hapo tu, yani wewe umepita.
Waliwo university ezimu nga bw'oziyitiramu n'ozisomamukko erinnya liba ly'amaanyi.
Yaani kwamba umetoka Harvard University.
Waliwo ez'amannya nga zi Harvard,
Yaani wewe ni mtu wa ajabu sana.
ng'abantu gye bamanyi nti ab'amaanyi gye bava.
Ile ni hesabu za kibinadamu.
Bwe batyo abantu bwe babala.
Lakini hesabu ya Mungu, wewe mwenye ulisomea chini ya mti,
Naye ekibalo kya Katonda, gwe yasomera wansi w'omuti, nga n'engatto tolina, nga n'engoye z'oyambala nsensu, Katonda w'eggulu eryo alina obusobozi
hauna hata viatu, hauna hata nguo ya maana, Mungu wa mbinguni ana uwezo ya kukufanya uwe kiongozi ya yule ambaye ametoka Harvard University.
okufuula omukulembeze w'oli eyayita mu Harvard.
Ambia jirani yako usinidharau.
Gamba oyo akuliraanye, tondaba obutono ngaya. Mugambe tonyooma.
Haleluya.
Amiina.
Kwa hiyo wewe ambaye unaishi ukiwa unaangalia jana,
Kati gwali wano ng'ate otunuulira mu byayita,
nataka nikwambia kwamba ile jana yako Mungu amesha haihesabu tena.
kankubuulire, Katonda bw'aba anaabala tabala byayita.
Kuna dada anaweza kuwa yuko hapa,
Wayinza okuba wano mwannyinaffe omu
mwanaume fulani ameshakuchezea, ameshakutesa sana.
nga waliwo omulenzi yakuzannyira ku bwongo n'akujolonga.
Alafu wewe umefika hatua ya kusema mimi nachukia wanaume wote.
Kati gwe n'otuuka w'ogambira nti ekiyitibwa kisajja tombuulira.
Mwingine anasemaga sema wanaume wote ni mang'ombe.
Eriyo n'abamu bagamba nti abasajja mbuzi tombuulira.
Sikia nikwambie, wale ambao walikutesa jana
Kankubuulire, bali abaakubonyaabonya jjo si ye yali sayizi yo.
hawakuwa saizi yako. Kuna yule ambaye Mungu amekuandalia kesho.
Waliwo Katonda gw'akutegekedde akugyamu.
Ukiishi ukiwa unaangalia ile jana,
Bw'osigala ng'otunuulira eyakuyiwa,
au unazuia future yako nzuri ambayo Mungu ameandaa.
oba weeteererewo ekikuziyiza okulaba eky'omu maaso.
Ishi ukiwa unaangalia kwamba mawazo ya Mungu juu ya maisha yako
Ky'olina okumanya nti endowooza ya Katonda gy'oli
ni mawazo ya amani, ni mawazo ya furaha, ya kukupatia tumaini siku zako zote.
ndowooza ya mirembe, ndowooza ya ssanyu, nakuwa ssuubi ennaku ze ezisigadde zonna.
Haleluya.
Amiina.
Kwenye ulitoka
Gy'ovudde
haionyeshi kwenye unaenda.
si we wategeeza wa gy'ogenda.
Kwenye ulitoka ni pabaya sana.
Gy'ovudde wabi nnyo.
Ile familia yenu ya kichawi,
Eyo efamire mu wazaalibwa ey'abalogo, abatamiivu waddanga
familia ya walevi, ile familia yenye hakuna mwenye ashaka nunua hata gari,
mu famire omutali wadde alina akagaali,
familia ya wanawake nyinyi wote mnazaliaga kwenu,
efamire abaana gye bazaalira ku luggya,
alafu unataka ishi tu vile.
naawe gy'otunuulira kuba gye wava.
Lazima usiku wa leo sema mimi nakataa,
Ekiro kya leero obaako ky'ogaana, ogambe nze ngenda mu maaso naye Katonda, ebyayita ebyo ebya famire ebyo bisigadde mabega, nze ngenda mu maaso.
mimi nasonga mbele na Mungu. Ile ya jana, ile ya kifamilia inebaki huko, mimi nasonga mbele. Mungu ananiandalia mema na itatimia kwenye maisha yako.
Katonda antegekedde birungi era alina bingi ku lw'obulamu bwange.
Inua mkono wako juu,
Yimusa ku mikono gyo waggulu, gamba nti nze okuva leero, okuva leero
sema mimi kuanzia leo, kuanzia leo nasahau historia mbaya,
ebyemabega mbyerabidde.
jana yangu na watu wote wabaya mbaki huko, mimi nasonga mbele
Gamba ebyajjo n'abampisa obubi eyo emabega mbalese mabega, ngenda mu maaso mu linnya erya Yesu Kristo Omunazaaleesi.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pigia Yesu makofi.
Kubira Yesu mu ngalo.
Haleluya, haleluya.
Amiina, amiina.
Kawaida,
Mu ngeri ya bulijjo,
vitu vya kawaida
ebintu ebya bulijjo
ndio vitu ambavyo Mungu anafanya kuwa extra.
bye bintu Katonda byakolamu omulimu ne byewuunyisa.
Mtu wa kawaida
Omuntu ono owa bulijjo
ambaye anaonewa na watu wote,
abantu gwe batunuulira nga tebamuwa nnyo,
yani ndio Mungu anafanyaga extra.
oyo Katonda gw'akozesa ebyewuunyisa.
Unajua Mungu ili atambulike kwamba ni Mungu amefanya kitu,
Omanyi Katonda okusobola okumanyika nti ye Katonda akola ebintu,
Mungu afanyage kitu na watu wakubwa.
talumba nnyo ate bantu bakulu.
Mungu afanyage kitu sababu wewe ndo mtoto wa fulani,
Katonda takola kintu kubanga ono omwana wa gundi,
o sababu wewe ndo fulani, sababu wewe una nini.
olw'okuba olina erinnya, kubanga olina ky'olina.
Mungu sio wa hizo mahesabu.
Katonda si bw'atyo bw'akola.
Mungu yeye anaangaliaga huyu wa kawaida
Katonda ajjira omuntu owa bulijjo, abantu gwe batawa kitiibwa, abantu gwe batamanyi,
mwenye watu hawathamini, mwenye watu hawajui, hana address yoyote.
nga talina wadde address.
Unajua kuna mtu anaweza kuwa mkanisani
Omanyi omuntu ayinza okuba wano mu kkanisa n'abeeramu n'emyaka egiwera 5
ashakaa hata miaka 5, lakini hata pastor hajui jina lake,
nga ne pasita tamanyi linnya lye,
hata wewe hujui jina lake. Unamuonaga tu, namuonaga tu ule
nga naawe bakubuuza onnyonnyola kiteeteeyi, bakubuuza ne gy'abeera tomanyi.
hivi anakuaga wapi? Watu wa vile wako tu.
Abantu gye bali ab'engeri eyo.
Lakini Mungu, watu wa hivyo, Mungu anafanyaga nao vitu extra.
Naye ate Katonda, abantu ab'engeri eyo, Katonda abakozesa ebintu n'akwewuunyisa.
Haleluya.
Amiina.
Nakumbuka kuna dada moja hivi alikuwa kanisani kwetu Kongo kule.
Alina gwajjukidde yabeeranga mu kkanisa e Kongo.
Ule dada alikuwa tu anakuwa tu kanisani.
Waliwo mwannyinaffe ye Kongo ng'abeera bubeezi awo mu kyaki.
Ibada ya asubuhi morning glory, yeye ndo anafunguaga mlango.
Ku makya morning glory nga yasooka okuggula wali.
Watu wote washatoka kanisani, yeye anakuwa tu pale.
Muntu yenna nga tanajja mu kkanisa ye nga mwali.
Nilikiaga jua jina yake miaka kama 2 ishapita.
Kyatwala okumumanya emyaka 2 okumumanya erinnya.
Alafu unajua alikuwa anaitwa nani? Rebecca.
Nga erinnya nalitegeera luvannyuma nga bamuyita Rebecca.
Haleluya.
Amiina.
Make kila mtu tu yani yeye ndo akuachia fulani akifika hapa utamwambia hivi, yeye ndo akuachia message.
Baamulekeranga awo message gundi bw'ajja amugambe bw'ati.
Kama kuna barua unamwachia, yeye ndo
Amabaluwa ge baagawanga kubanga ng'akeera ku kkanisa abaawo.
yuko tu pale pale tu.
Ng'abeera ku kyaki awo.
Yuko tu pale pale.
Abeerawo ye ku kyaki.
Hana baba, hana mama.
Talina taata, talina maama.
Sasa kumbe wazazi wake
So nno bazadde be
walikuwa kwa wamesaidia mtu mmoja
baali balina omuntu omu gwe baayamba,
mwenye Mungu ashakambariki sana.
ate ng'omuntu oyo Katonda yamuwa nnyo omukisa.
Sasa ule mtu naye anakuwa anatafuta mtoto wa fulani.
Kati omuntu oyo nga naye anoonya muwala w'abali abaamuyamba.
Siku alikuja kugundua kwamba Rebecca anakuwa kanisani.
We yamanyira nti Rebecca abeera mu kyaki,
Akamwambia, we Rebecca, wewe unafanya nini hapa?
n'amubuuza, Rebecca okola ki mu kyaki?
Mimi niko baba yako.
N'amugamba, nze ndi kitaawo, era nina n'ebintu bya obugagga bwa kitaawo.
Na niko na mali za baba yako. Wewe hauko mtu wa chini chini. Ule baba alikuwa mwaminifu, akamwonyesha kila kitu.
Omwami oli yali mwesigwa nnyo, n'amulaga ebintu byonna ono omuwala bye yali tamanyi.
Sio nyumba moja, manyumba.
Si nnyumba n'emu, naye amayumba. Rebecca ono akeera mu kyaki.
Pesa, kila Rebecca maisha ikabadilika.
Olunaku lumu ebyo byonna lwe byabaawo, obulamu ne bukyuka.
Hakukaa hata miezi 6.
Tekyayita na myezi 6.
Jamaa alichomoka akamuoa.
Ate omusajja y'omu yennyini n'agagga n'amuwasa.
Siku zote anakuwa kanisani hakuna mtu anamuona.
Rebecca nga buli lunaku abeera mu kyaki teri amulaba.
Mungu akasema ngoja nikupe kwanza pesa,
Kati n'agamba kasooke muwa nsimbi, ate n'amugattirako n'obufumbo.
alafu akamuongezea na ndoa. Haleluya.
Amiina.
Mungu atakutoa kwenye ile mambo ya kawaida.
Katonda anaakuggya awo awabi akuteeka awatuufu.
Amen, amen.
Amiina.
Usidharau kitu
Tobaako ky'onyooma, era tonyoomanga omuntu.
au usidharau mtu. Ambia jirani yako usinidharau.
Gamba oyo akuliraanye, nkwegayiridde tonyooma.
Haleluya.
Amiina.
Unajua watu sisi tunakuwa na mahesabu, ule hapana.
Omanyi abantu akutunulira butunuliza nga nti obadde ogamba oyo,
Ule kwanza hajui kuongea vizuri.
tamanyi nakwogera bulungi.
Ule hajui kuongea yake, namuona. Si Mungu anaweza badilisha na mpatia maneno.
Naye Katonda oyo gw'onyooma ayinza omukyusa n'atandika okuvaamu ebigambo, n'ayogera n'olowooza nti oba yasomerawa.
Anaongea unafikiri amesomea. Sababu Mungu anapendaga atambulishe kwamba yeye amefanya.
Kuba Katonda bw'akola ekintu ayagala yeesigaliza erinnya nti yakikoze.
Mungu anataka atambulishe kwamba yeye ndo anainua.
Akola abantu bamanye nti yasitula.
Niko na kuombea usiku wa leo.
Nkusabira eggulo lya leero, gwe omuntu abadde owa bulijjo,
Wewe mtu wa kawaida, wewe mwenye ile kazi ya kawaida, wewe mwenye business ya kawaida, Mungu ninayemtumikia akutoe kwenye kawaida na akupandishe kwenye mambo makubwa.
gw'akola ebya bulijjo, gw'alina bizinesi eza bulijjo, Katonda gwe mpeereza akuggye mu bya bulijjo, akuyimuse waggulu mu ddaala.
Sema napokea.
Gamba nti nkitoola, gamba nti nkitwala.
Sema I receive.
Nga bw'okubira Yesu mu ngalo, kubira Yesu mu ngalo.
Shangilia Yesu vizuri.
Amiina.
Sasa unajua
Kati omanyi
utii
okutya
ni condition kubwa sana
Katonda kikulu nnyo, nnono nkulu
ya kufikia kwenye ufalme.
okusobola okutuuka mu bakabaka.
Haleluya.
Amiina.
Daudi
Dawudi
alikuwa mdogo,
yali mwana muto,
alikuwa na kaka zake wakubwa.
naye nga alina baganda babakulu.
Na mimi najua kwenye familia zote
Kyemmanyi mu famire zonna,
mtoto wa mwisho
omwana asembayo omuggalanda
wakati wote anakuwa karibu na wazazi.
atera nnyo okuliraana bazadde be.
Yeye ndo anakuwa anamprotect asifanye vitu vya hatari hatari.
Yabeera awo okumpi, bamukuuma, takwata ku bimunamukolo,
Akitaka kuenda wanamvusha barabara.
bamusaza ekkubo.
Lakini Daudi yeye ndo alikuwa anafanya kazi ya hatari kuliko zote,
Naye Dawudi ye yali akola emirimu gyonna emizibu ennyo okusinga bonna ez'okulunda endiga.
ya kuchunga kondoo.
Haleluya.
Amiina.
Alitii baba yake.
Yatya kitaawe, yali awa kitaawe ekitiibwa.
Baba anamwambia Daudi, enda chunga kondoo.
Dawudi nga yalunda ente.
Hakuanza kusema baba, unaona nimechoka leo.
Nga teyeewolereza wadde okugamba taata nze nzekka nze nnunda, baganda bange nga tebalunda.
Unaona jana nilipigana na simba.
Ng'era n'entalo ezo yasisinkananga.
Tena sasa tena baba unasema tena niende leo.
Nga teyeekwasa wadde okwewolereza.
Baba anamwambia tu Daudi, chunga kondoo.
Naye nga taata we amugamba kimu, ogugwo gwa kulunda ndiga.
Daudi anasema okay baba, akaenda.
Ng'agamba bukimu, kaŋŋende nnunde taata.
Sikia nikwambie, kutii
Kankubuulire, okugonda kw'engeri eyo
inazidi hizi sadaka zenye unatoaga hapa.
kusinga zisaddaaka.
Kutii inazidi sacrifice zote ambazo unafanyaga, naimba, naomba, nafanya nini.
Okugonda kusinga ebirala byonna bye tukola, ebirabo ne talanta byonna.
Sababu kuna watu wengine wanafanyaga vitu ni mazoea.
Waliwo abantu abakola ebintu kubanga babimanyiira,
Haufanyi na moyo ile ya kusema kwamba natii.
nga tekiri muno wadde omwoyo nti oba kikola lwa kutya.
Na kenye Mungu anaangalia ni ile moyo wa utiifu.
Naye buli kye tukola Katonda atunuulira omutima.
Daudi alikuwa na moyo wa utiifu ndani mwake.
Dawudi yalina omutima ogwo ogutya Katonda.
Alikuwa anasikia wakati mwingine maumivu,
Obulumi yalinga abuwulira, akubwa enkuba,
mvua inamnyeshea, kondoo anaanguka kwenye shimo,
embuzi zigwa mu binnya,
lakini kesho anaenda na roho, yani roho nyeupe.
naye enkya n'akeerera n'agenda azirunda mwoyo mulungi.
Mungu akawa anaangalia anasema, huyu kijana, hii roho hii, natafuta mtu kama huyu.
Katonda n'atunuulira omutima gw'omwana ono n'agamba omuntu bw'ati gwe njagala.
Mungu anatafuta mtu mwenye roho ya utii.
Katonda anoonya omuntu alina omutima ogw'engeri eyo omuwulize omugonvu.
Haleluya.
Amiina.
Biblia kunasema mume penda mke,
Bayibuli egamba nti omwami yagala omukyala,
mke tii.
naye omukyala gonda.
Hii maendeleo ya leo,
Naye ebyaleero
wanawake wanaanza jiweka kwenye level moja na wanaume.
bo bagamba nti aa twenkanankana, bya mwenkanonkano.
Na ndio maana utaona watu divorce zinakuwa nyingi.
Era y'ensonga lwaki olaba divorce nnyingi.
Sababu gani? Kila mtu asimame kwenye nafasi yake.
Lwaki? Kubanga buli muntu agamba fa ku bibyo.
Sikia, mtu mwenye utii anapataga kibali.
Omuntu ono agonda afuna okuganja.
Mtu mwenye kutii unapendwaga wakati wengine wote wamekataliwa.
Omuntu agonda oyagalwa nnyo wadde abalala nga babagaanye.
Mtu mwenye utii ndani yake,
Omuntu alina okugonda mutima gwe.
yani wewe wanakuwaga na kuibia masiri zenye watu wengine hawajui. Wanakuwaga na kuambia mambo mengine yenye wengine hawajui.
Bakubuulira bingi nnyo abalala bye batamanyi,
Sababu wewe ni mtiifu.
kubanga omuntu omugonvu oba mutuufu.
Yesu anamwambia Daudi,
Yesu n'agamba Dawudi,
chukua chakula, pelekea ndugu zako kule kwenye shamba la vita.
kwata emmere eno twalira baganda bo eri mu lutalo.
Imagine tu.
Naawe kuba akafaananyi.
Kule kwetu Goma
Gy'aviira e Goma
kuna wale wa M23
eriyo abasajja abo aba M23
wali mwaka jana.
bayingira omwaka oguwedde.
Unajua nishaogopa kwenda huko.
Omanyi nange ntya okugendayo.
Yaani hata uniambie kuna milioni ya dola siendi.
Ne bw'ogamba nti akakadde ka dola kali wali eri M23 gyeri, sigugenda.
Sasa imagine tu baba yangu ananiambia, Pastor Bienve, enda Goma, enda kuandaa mkutano.
Naye kubamu akafaananyi ng'ekiseera kye kimu lutalo luli eri, taata n'antuma tigenda otegekera olukuŋŋaana eri mu lutalo.
Yaani mwaka mzima nishashindwa kuenda.
Ng'olaba mwaka mulamba nti ogendayo.
Alafu ananiambia enda tayarisha mkutano.
Naye nga bantuma gye bagenda okutegeka obuweereza.
Na anajua zile riski zote.
Nga naye ebigenda okuddirira mbimanyi, olutalo n'amasasi.
Anajua vyote ambavyo vinaweza vikatokea.
Naye nga mbimanyi byonna byonna ebiyinza okuvaamu.
Lakini anasema enda.
Naye era n'agamba genda.
Na mimi nasema okay baba, na nyanyuka naenda.
Nange nenza ngamba nti oyogedde taata, kaŋŋende.
Sikia, ile roho
Omwoyo ogwo, omwoyo gwe gugenda okutwala
inakuingiza kwenye ufalme. Inakuingiza kwenye ufalme.
gwe gugenda okutwala mu lubiri.
Sababu ile siku ndio Daudi jina lake lilijulikana Israeli nzima.
Kubanga olunaku luli erinnya lye lwamanyibwa mu Isirayiri yonna.
Haleluya.
Amiina.
Alienda yeye kuangalia ndugu zake,
Yagenda okulaba baganda be ng'abatwalidde emmere,
aliwapelekea chakula. Ndio akakutana na Goliath.
n'alyoka asisinkana Goliyaasi.
Alienda kijana wa ovyo, ananuka harufu ya kondoo.
Omuvubuka eyagenda ng'awunya n'obusa,
Lakini alirudi yeye anaimbiwa.
naye yatuuka wonna bamuyimba mu ggwanga.
Social media zote zinampost yeye.
Social media zonna nga yekka buzitimbye,
Mfalme ameua 1000,
nga bagamba nti kabaka asse 1000, naye
lakini yeye ameua 10,000.
Unaamka asubuhi huko mchunga kondoo,
N'ogolokoka ng'olunda ndiga, akawungeezi bugakawungeezi
inafika jioni wewe uko zaidi ya mara 10 zaidi ya mfalme, sababu ya roho ya utiifu.
nga gw'oli ku mitwe gy'amawulire nti olw'omutima ogw'okugonda.
Mungu akupatie roho ya utiifu ndani mwako ambayo itakufanya uwe bosi wa kampani siku moja.
Katonda akuwa omutima ogw'okugonda mu bulamu bwo ogunaakuleetera okubeera omukulu w'ebitongole.
Au unielewe au unielewe.
Ogaanye okuntegeera, ng'oli awo mu ofiisi yo, ng'oweereza muntu,
Wakati uko kwenye ofisi yako, wakati unatumikia mtu, wakati unafanya service fulani, usifanye kwa sababu unalipwa mshahara, usifanye kwa sababu kanuni zinasema, usifanye kwa sababu walikutuma.
ng'olina saavisi z'okola, tobikola ng'olw'omusaala, tokola olw'amateeka, tokola kubanga balagidde.
Kwa upendo wa Mungu na kushauri,
Olw'okwagala kwa Katonda kuwa amagezi,
ukiwa unafanya na roho ya utii ndani mwako,
kasooka nga ky'okola okikola n'omwoyo gw'okugonda, ekyo kyennyini kye kijja okusitula olunaku olumu.
nikwambie ile itakuinua siku moja. Sema amina.
Gamba nti amiina, gamba nti amiina.
Sema amina. Mniruhusu nitoe koti nisikufe hapa na joto.
Kaakati mu muyaga omukulu kasama omulabye nti anyumye ekkooti egireevaako.
Haleluya.
Amiina, amiina.
Haleluya. Kwa hiyo kuwa mtiifu.
N'olwekyo gonda bamuwulize.
Unajua watumishi wa Mungu,
Omanyi abaweereza ba Katonda,
kuna vitu vingine kiongozi anaweza kuambia fanya hivi.
waliwo ebintu omukulembeze byayinza okugamba nti kola kino,
Wewe mwenyewe unaona kabisa huyu mzee anawaza nini?
gwe n'olyoka ogamba naye alowooza atya?
Eh? Mzee ananipigia tu simu ya haraka haraka hivi.
Ankubira simu mangu mangu bw'atyo.
Haleluya.
Amiina.
Na unafanya unanung'unika, ile manung'uniko unakusudia kubariki.
N'olyoka weeyoolanyoola ne weemulugunya, naye ate okwo okwemulugunya kuba kukujja mukisa.
Wakati tu utaifanya na furaha,
Naye lw'olikikola n'essanyu, ng'okikoledde kugonda nga tofuddeeyo,
kutii bila sharti, siku moja utaenda kwenye walikutuma
olunaku olumu oligenda gye bakutumye,
na huko utarudi na identity nyingine, utarudi ukiwa mtu mwingine.
ogenda kudda gye bakutumye nga wafuuse kirala.
Piga makofi kwa ajili ya Yesu.
Akitegeke kubira Yesu mu ngalo.
Mke wangu anakuwa na bidii sana ya kazi.
Omukyala we bw'ayogerako kaakati nti mukazi mukozi,
Kule kwenye kampani yao anatumikaga, kila mwezi wanampatiaga certificate ya kwamba wewe mfanya kazi
eyo gy'akolera buli mwezi bamuwayo satifikeeti emusiima emwebaza olw'okukola ennyo.
Sasa unajua sisi tunaangaliaga tu, hata unakuwa na hii karatasi besi ya nini sasa, si hata pesa.
Ayinza okutunuulira ebyo ebintu n'agamba munzijuza bipapula, lwaki temumpa nsimbi?
Sasa mwaka jana wakati ya Christmas
Naye omwaka oguwedde mu biseera bya Christmas,
inakuwa wakati ya kupeana magifti.
bye biseera bye bagabiramu ebirabo,
Sasa kwenye anaenda kufanya kazi,
eyo gy'akolera emirimu,
kumbe baba mmoja anakuwa na notes.
naye nga mulimu omuntu omu eyo gy'akolera emirimu banootinga Rebeka, Rebeka,
Rebeka, Rebeka. Yaani yeye yuko kazini hajui hata.
ng'ali ku mirimu n'okumanya tamanyi, naye nga waliwo awandiika.
Kumbe yule mzee ameshatuma bahasha kubwa mna dola.
Naye nga mulimu omuzeeyi oyo abadde awandiika amwetegereza, alina ebbaasa gy'asindise mulimu dola,
Na ameandika vizuri jina, sio kwamba ni ya company, ni ya mtu.
n'awandiika bulungi ebbaasa eyo egenda wani, si ya kampani naye ya muntu.
Haleluya.
Amiina.
Akaniambia pesa zimekuja nini? Anambia tuma huko, tunakula pesa ya Christmas.
Aha, kati namuwa obujulizi nti sente yazze, twafunye sente. Boyi n'amugamba nti weereza weereza tufune Christmas.
Haleluya.
Amiina.
Utii inalipa.
Kugonda kusasula, Okugonda kusitula eddaala.
Utii inainua. Shangilia Yesu vigelegele.
Kubira Yesu mu ngalo musanyuke.
Ngoja nimalizie ya kwamba fanyia kazi talent yako.
Kamalirize. Eyo talanta gy'olina gikozese bulungi.
Kipaji ni kitu ambacho Mungu amekupatia ili kupatie mafanikio.
Ekirabo kyonna oba talanta Katonda gy'aba yakuwa, aba yakikuwa naawe okifunemu.
Kipaji ni uwezo ambao Mungu ameweka ndani mwako.
Ekirabo buba busobozi Katonda bw'ateeka mu ggwe,
Utumie ile uwezo
obukozese
ili ufike kwenye haungefika kwa akili zako.
osobole okutuuka gy'otasobodde kutuuka mu magezi go.
Kwenye haungefika na masomo yako, kipaji kinaweza kukufikisha.
Awaagaana okutuuka olw'okusoma, ekirabo kiyinza okutuusaayo.
Daudi alikuwa na kipaji ya kupiga.
Music.
Ekya Dawudi kyo kyali kya kukuba ndongooli ntongooli oba
Na alikuwa anaifanya vizuri sana.
yali akuba omuziki gwe bulungi nnyo.
Alikuwa anapiga kibodi yake vizuri sana.
Yali akuba bulungi ennanga ye.
Alikuwa anaimba.
Yali ayimba
Daudi alikuwa anaandika nyimbo.
ng'awandiika ennyimba.
Ukisoma kitabu cha Zaburi ni nyimbo za Daudi.
Ezo zonna Zabbuli nnyimba za Dawudi
Kipaji alikuwa anafanyia kazi.
ng'akozesa ekirabo kye.
Wakati mtumishi wa Sauli anapita porini kule,
Bwe yali omuddu wa Sawulo ayita mu nsiko,
anasikia kijana anaimba.
yawulira omulenzi ng'ayimba,
Anasikia jinsi gitari unapiga.
ng'awulira gita eyimba, awulira endongo, n'awulira nga abapa na ssente yali alina omufuuwa ku ssente.
Anasikia. Angekuwa na pesa angempa Daudi pesa. Angekuwa na kazi ya kumpa angempa.
Abakuba ng'alina omulimu yali amujja kuligamu omulimu.
Ile ile kipaji yenye wengine walidharau,
Kino ekirabo abalala kye banyooma,
yenye ilionekana kwamba yeye ni musician wa kondoo, anapigia kondoo,
nga bamulabanga omuyimbi ayimbira endiga,
lakini ile ile kipaji ndio ilimuingiza kwenye nyumba ya kifalme.
naye ekirabo kyennyini kye kyamutwala ewa kabaka.
Haleluya!
Amiina.
Usidharau uwezo ambao Mungu amekupatia.
Tozannyisanga ekyo Katonda kye yakuwa.
Usidharau ile yenye unafanyaga.
Buli kintu ky'okola tokizannyisa.
Unaweza kuwa hapo unapika chakula, kazi yako ni kupika chakula ya restaurant.
Ne bwe kiba nti omulimu gwo kufumba mmere mu woteeri, era kankubuulire,
Acha nikwambie, ile siku moja unaweza kuwa wewe unakubeba unaenda kupika kwenye hoteli kubwa ya duniani.
lumu bayinza okutoolawo ne bagamba jangu tugende ofumbe eri mu State House.
Ah, useme amina.
Agaanye okugamba amiina.
Kipaji.
Ekirabo
Wewe angalia mabilionea wa hii dunia
bwe tunuulira ababiliyoni b'ensi
ni wenye vipaji.
be bantu abalinayo ebirabo ebitone.
Angalia tu football.
Bwe tunuulira omupiira,
Unajua Cristiano?
Cristiano omumanyi, omanyi saati z'afuna,
Unajua mshahara yake? Ule anaweza akiamua hii leo Uganda yote tukule chakula leo free.
ne bw'asalawo n'agamba nti Uganda yonna bagiwe emmere nga nze nsasula, asobola, asobola.
Tutakula. Yenye nampatia ile nini?
Ki ekimuwa ekyo?
Miguu.
Kiri wano mu magulu.
Unajua Mr. Bean?
Ani oyo?
Mr. Bean.
Mesani
Ni mzee mmoja hivi ameshazeeka, komedia moja hivi wa UK.
anaitwa B.
Bean.
Mumulaba B.
Yeye baba anafanya. Watu wanacheka
Ogugwe gwakusesa
mpaka ameshaenda mpaka kwa Elizabeth wakati
agenze paka ewa Nnabakyala mu Bungereza.
ile tu kufanya fanya tu vitu vya kuchekesha,
Kwekola bwekozi kukola byakadiini,
lakini ule sio kale kapigika kama ni mtu mkubwa.
naye nga omuntu mukulu ssebo.
Kipaji.
Lwaki kirabo kye kyakwekoola.
Daudi anakuja kumwambia Daudi,
Dawudi ne bajja ne bamugamba, jangu, genda wati tugenda wa kabaka.
kuja. Nenda wapi? Kwa mfalme. Na sijui alimvalisha suti. Unajua kuingia ikulu lazima uvae vizuri.
Omanyi waliwo engoye eziyingira olubiri oba bakola batya, bateekwa okuba bakigattawa.
Lakini kama Daudi hataki kuvaa suti hawatamlazimisha.
Era Dawudi bw'aba nga esuuti yagigaana, era
Sababu mnamhitaji yeye na kipaji.
ne bwe bagigaana era bagamba nti jangu nga bw'oli, kuba bamwetaaga.
Sikia, ukiwa na kipaji ukifanyia kazi vizuri, wewe utaweka masharti.
Kasobola n'ekirabo ekyo ng'okikozeemu omulimu, gw'oteekawo ennono obukwakkulizo.
Haleluya.
Amiina.
Hawatakupeleka peleka.
Tebamala gakutwalatwala batyo.
Wewe utasema mimi mkinitaka mfanye hiki na hiki.
Gwe naye ekirabo bwogamba mama njagala n'olwekyo ky'olina kikuume.
Ngoja nipatie ushuhuda wangu kidogo.
Kankuweyo ku bujulizi katono.
Mimi wakati nimemaliza sekondari,
Nze bwe namaliriza sekondari, tutegeeza ye nga njagala kuyingira yunivasite.
nataka kuingia university. Baba yangu ni mwalimu.
Taata we yali musomesa,
Masomo nataka kusoma ni ya bei ghali sana.
nga bye njagala okusoma koosi ya bbeeyi nnyo,
Nikasema Mungu, na mimi nitasoma.
nga naye mu mutima ngamba nina okusoma.
Baba yangu alinipatia dola 200 ya kwenda kujiandikisha university.
Kwegamba taata n'ampa $200 ngende neewandiise,
Na ilikuwa mwisho.
ezo ng'aweddemu.
Kipaji yangu ya uimbaji, ya kupiga music kwa uaminifu na roho ya utiifu, mapasta walijitokeza.
Naye ng'ekirabo kyange eky'okuyimba n'okukuba endongo mu bwesigwa n'omutima omugonda, abo ne bavaayo ne bagamba, abooluganda,
Akasema, ndugu, nani hapo mwaka hii ngapi utalipa bei gani?
ne bagamba nti omwaka guno bakwagaza ssente mmeka omwaka guno,
Anaambia analipa.
ne bazisasula.
Mwingine anaambia transport yako.
Na kama vyote mpaka mimi namaliza university.
Ne babisasula paka nga maze university.
$200, lakini kipaji ilifanya njia.
Bampa 200 byokka bye byava ewa taata, ebisigadde kwali kuyimba na birabo bye nnina.
Haleluya.
Amiina.
Tunza ile kipaji.
Kuuma bulungi ekirabo ky'olina, kikozese
Jiendeleze. Hata kama unajua, lakini dunia inaendelea.
ne bw'oba omanyi, naye ensi gimanye etambula.
Enda na dunia sasa.
Tambula n'ensi nga bw'etambula.
Sawa?
Otegedde?
Ile chakula unapika,
Enfumba gy'ofumbamu emmere, ebintu bwe bikyuka, teeka giteeke ku TikTok girage
weka TikTok, fungua account, onesha jinsi wanapigaga vinyebwa.
abantu, balage ng'ofumba ekipooli.
Unajua mimi napenda vinyebwa.
Abantu baagala ekinyeebwa, naye ayagala ekinyeebwa.
Yaani siku moja nikasema ngoja nipige vinyebwa leo.
Olumu nagamba kanfumbe ku kinyeebwa.
Sasa nikafikiri wanapiga kama mayai, naweka kwenye maji,
Nze nga ndowooza nti ebinyeebwa babifumba nga bakuba amagi, ne nteeka ku muliro, ebinyeebwa byesiira busiriizi.
naweka hivi kwenye moto, ikakauka ikakuwa kama mayai. Sasa kama unajua ukiona TikTok
Naye singa ekinyeebwa kyali ku TikTok nga kirina address, nange ne nkiraba, sandikubye essimu ne ngamba mundeetereyo ebbakuli.
na mimi naona pale, sinaweza nikakutafuta ukuje kupiga kwenye sherehe yangu. Usidharau kipaji.
Tozannyisa kirabo.
Hakuna kipaji kubwa na hakuna kipaji ndogo.
Teri kirabo kye bayita kinene ate ngo n'ekirala kitono.
Kipaji ni kipaji.
Ekirabo kiba kirabo, kiva ku nkozesa ne nannyini kyo.
Juzi nilikuwa napita na ile roundabout ya kwenda Nakawa.
Nali olumu mpita ku roundabout ey'e Nakawa,
Naona jamaa mmoja anasimama kwenye ile nani ya kuweka matangazo ile.
ne ndaba omusajja omu ng'ayimiridde awo balangira ebirango,
Amesimama kwenye, yaani akidondoka pale ni kufa.
nga ayimiridde wali kumpi, nga ndabira ddala omusajja ng'ali wakati,
Alafu anainua mguu hivi, anajifanya hivi.
nga yeekola akola acrobatics.
Yaani mimi niligusa nikasema huyu jamaa nimpatie hata 5,000 kwenye hii jama.
Namulaba omusajja byakola lumbe lwennyini, naye nga ndi mu jjaamu ne ngamba omusajja ono kino ky'akoze tekikolwa butiitiizi, ne mpanika etaano zange ntere nkufuuwe,
Nikawa namnyoshea hivi kwenye gari, kuja chukua 5,000. Kipaji. Yaani yule hawezi kushinda pale siku nzima akose pesa ya kula.
kubanga omusajja oyo tayinza kubeerawo ng'akola gymnastic n'abulwa ekyokulya. Nze nange namuwa etaano.
Ambia jirani yako kipaji ni utajiri.
Gamba oyo akuliraanye ekirabo ky'olina osobola okiryamu emmere.
Haleluya.
Amiina, amiina, amen.
Haleluya. Haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Sooka okubira Yesu mu ngalo, ogatteko n'akalulu.
Daudi amekuwa star.
Dawudi ali awo
Daudi amejulikana, watu wamempenda,
atandise okumanyika, abantu bamwagala,
lakini ikamletea vita.
naye ne kimuleetera olutalo.
Mfalme akaingiwa chuki.
Mufaalume n'afuna obuggya,
Mfalme akasema huyu Daudi huyu atakuja kunyang'anya ufalme, lazima nimuue.
n'agamba Dawudi ono yandigyako obwakabaka, yeetaaga kutta.
Daudi sasa anaanza kimbia.
Kati Dawudi n'atandika kudduka.
Imagine mfalme iko na security, iko na rasmi, yani iko na kila kitu.
Kubamu akafaananyi, kabaka alina security, alina protocol yonna nga bw'ebeera,
Kukutrack ni dakika umekamatwa.
dakiika budakiika baba bakutte dda.
Lakini Daudi hakufa.
Naye Dawudi teyafa.
Nataka niseme na wewe, hakuna mtu anaweza kuzuia baraka zenye Mungu ameandaa juu ya maisha yako.
Kanjogere nawe akuliraanye, tewali muntu asobola kuziyiza mikisa Katonda gyakuteekerateekera.
Hakuna mtu anaweza kuzuia mafanikio yako.
Tewali ayinza kuziyiza kugenda ku maaso n'okukulaakulana.
Hakuna mchawi wa familia yako
Teri mulogo wadde wa famire
mwenye anaweza kuzuia usibarikiwe.
asobola okuziyiza okufuna omukisa.
Hakuna maneno ya mwanadamu yenye anaweza kuzuia mpango wa Mungu kutimia kwenye maisha yako.
Tewali bigambo bya muntu ebiyinza okulemesa Katonda kye yategeka olw'obulamu bwo.
Nasema hivi,
Ŋŋambye
hakuna kitu, hakuna mazingira, hata awe president, hata awe Trump, ni yeye mtu mkuu wa duniani, yenye Mungu ameapa kufanya kujua maisha yako, Mungu atakitimiza.
tewali kintu, tewali mbeera, k'abe pulezidenti, k'abe Trump ow'ensi yonna, Katonda kyategeka otuukirira, Katonda ajja kituukiriza.
Mungu atakitimiza.
Katonda ajja kituukiriza.
Nasema Mungu atakitimiza.
Ŋŋambye Katonda ajja kituukiriza.
Ahadi ambazo Mungu aliahidi, inawezekana ni ya ndoa, inawezekana kwamba ni mama umekaa kwenye ndoa miaka mingi,
Katonda bye yasuubiza biyinza okuba bya bufumbo, oba oyinza okuba ng'oli awo obadde mufumbo ebbanga ddene nga Katonda akusuubiza mwana,
Mungu amekuahidi mtoto na madokta wamesema ni impossible.
nga abasawo bagambye tekisoboka.
Nakwambia Mungu hazuiliwi, atakupatia ule mtoto.
Njagala kugamba Katonda talemesebwa, ng'ojja kufuna omwana oyo.
Wamekuzuia sana kupata promotion ya kazi,
Bakulemesezza okulaakulanyizibwa ku mulimu, okoze nnyo teri kukuzibwa, weetoolodde mu bakulu, okoze kyonna ekisoboka, tolaba kukuzibwa, bakuteereddewo.
umepambana sana, umeita watu wakubwa, umepita njia zote, haujafanikiwa, wamekuwekea vikwazo.
Ku university ng'era akola bulungi.
Na alikuwa anafanya vizuri sana. Profesa moja na iko kwenye mwaka wa mwisho anataka graduate amalize.
Profesa omu ku mwaka ogusembayo afuna diguli.
Ule profesa akamwambia, sasa mimi nataka ulale na mimi.
Profesa n'amugamba, naye njagala osooke kwebaka nange,
Kama unataka na wewe kabisa ufaulu,
bw'oba oyagala ddala ebya diguli biyitemu,
lazima mwili yako ichezee.
tulina kwebaka.
Ule mwanamke akakataa.
Omuwala n'agaana, omuwala n'agaana.
Akakataa ule dada. Masomo yake ikapotea bure.
Emisomo gye gyonna n'asoma.
Unajua kuna watu wamesimama kwenye nafasi fulani hivi,
Omanyi eri abantu abayimirira mu bifo ebimu nga beefudde bakatonda,
wamejifanya wao ni miungu. Sababu wewe ndio chief, sababu wewe ndio kiongozi, sababu wewe ndio nani.
kubanga gwe mukulu, gw'ofuga, gwe byonna.
Kwa hiyo wewe ndio unataka kuamulia watu maisha yao.
Kati nga gw'osalawo gwa ani ayitamu ani agwa.
Huyo profesa akaamua juu ya maisha ya yule dada
Oyo profesa n'ayonoona obulamu bw'omuwala oyo, ng'agamba tofuna diguli,
ya kwamba wewe utabakiaga vile, masomo yako imekufa bure, hautapata hiyo PhD, hautaipata.
n'amuttira okusoma kwe, tojja kufuna PhD, tojja gifuna.
Ule dada kweli akapigika.
Mazima mwannyinaffe n'akubwa.
Miaka ikapita,
Emyaka ne giyita,
Mungu akamsaidia, akaenda nchi nyingine na akafaulu, akapata PhD yake.
Katonda n'amuyamba n'agenda mu nsi endala n'amaliriza ng'era diguli agifunye mu nsi endala.
Na yeye sasa akawa mkubwa wa university.
Naye ono mukulu wa yunivasite
Na ule profesa naye kuna PhD nyingine yuko anatafuta.
kati owa PhD n'abeera ng'ate gwanoonya.
Na ule dada ndo anatakiwa sasa naye asaini sasa kidude aipate.
Kaakati ng'ate ono mwannyinaffe gwe yalemesa nga yalina okusayininga ku mpapula z'ono.
Unaona vya Mungu?
Olaba ebya Katonda, olaba gwe weefuulidde ate nga ono gwe wazibira ekkubo,
Unaona vya Mungu? Unaweza kuifungia njia hapa. Kumbe Mungu ananizungusha huko.
Mukama n'amwetoolooza,
Alafu ananiweka pale, wewe utakuja mimi nikufungulie.
ate kaakati nga gw'omwetaaga akuyambe.
Ndio maana usijifanyage kwamba wewe ndio kitu kwenye maisha yako.
Y'ensonga lwaki tofuukanga kintu kyonna ky'ototeekwa okuba.
Mungu akikupatia uwezo ya kuwa msaada kwa mtu,
Katonda bw'akuwa obusobozi gw'oyamba omuntu,
Mungu akikuweka kwenye nafasi position fulani,
oba akutadde mu kifo ekimu mw'oyambira,
jua kwamba Mungu amekumandate tu.
manya bumanya nti awo oli mulimu gwa Katonda, gwe si ye ggwe kikulu, naye n'oyo ali wansi muwe ekitiibwa.
Wewe sio kitu. Heshimia hata ule wa chini. Amen.
Amiina.
Ule profesa ndio anamwambia sasa inatakiwa uingie kwenye ofisi ya mkubwa, sasa ndio umalize kila kitu.
Kati profesa n'amugamba olina okugenda ew'omukulu y'amaliriza byonna.
Sasa kwenye mlango ya ofisi wameweka jina.
Kaakati ku mulyango egw'ofiisi mwajjukira kuliko erinnya,
Akaona jina, akakumbuka kitu.
n'alaba erinnya n'ajjukira.
Alipoingia akaona yule dada akataka kurudia.
Bwe yayingira ati n'alaba sisita oli gwe yalemesa, n'ayagala okudda emabega.
Akamwambia hapana, usirudie.
Sisita n'amugamba nedda, n'amugamba nti gwe wannemesa, naye tewalemesa Katonda.
Wewe ulinizuia, lakini haukuzuia Mungu. Ulinizuia mimi, haukuzuia Mungu.
Waziyiza nze naye teyali Katonda.
Usiku wa leo nakwambia ya kwamba hakuna mwenye atazuia kuingia kwenye ufalme wako.
Olwaleero nkugamba tewali asobola kuziyiza kuyingira mu bifo bitukuvu.
Sema amina.
Gamba nti amiina, gamba nti amiina.
Sema amina. Daudi alitoka kuchunga kondoo akaingia ikulu.
Dawudi yava mu kulunda endiga n'ayingira mu lubiri.
Hakukuwa protocol yoyote.
Tewaliwo protocol egobererwa.
Promotion yako inapokuja,
Ekijja ggwe n'okuzibwa, tewaba muntu asobola kiziyiza.
hakuna mtu ataizuia hapa. Hakuna security atakwambia subiri.
Tewali security eyinza kugamba lindako.
Pale kwenye huo Mungu atakutoa na kukupeleka huko mbele.
Awo wennyini wooli Katonda ajja kuggyawo akutwale mu maaso.
Inua mkono wako juu.
Yimusa omukono gwo waggulu.
Unaweza kusimama tu.
Oyinza n'okuyimirirako.
Unaweza kusimama.
Yimirirako katono.
Nataka uambie Mungu,
Gamba Katonda
nataka uniingize kwenye ufalme wako.
nti Mukama nnyingiza mu bwakabaka bwo.
Ambie Mungu,
Yogera ng'osaba nga bw'ogamba Katonda,
umeniahidi na wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako.
wansuubiza ate oli mwesigwa bw'osuubiza.
Mungu si mwanadamu
Muntu Katonda si mwana wa muntu nti anaalimba, ky'ayogera akituukiriza.
ili adanganye. Kenye alisema anakitimiza. Mwambie Mungu, usiku wa leo, kufuatana na neno yako ya usiku wa leo, naomba Bwana unitoe hapa kwenye niko,
Gamba nti Mukama, kiro kya leero kusinziira ku kigambo kyo eky'ekiro kya leero, nkusaba onzigye wendi, nzija kweno level, onnyimuse mu level, obanga bya busuubuzi, capital yange gamba nti temala,
unitoe kwenye hii level, nipandishe level tena. Kama ni biashara, ile capital yako mwambie Mungu, hii haitoshi. Una uwezo wa kunitoa kwenye hii milioni 1
osobola okunzija ku 1 miliyoni n'onyingiza ku Miliyoni ne biliyoni.
na kunipatia mabilioni. Omba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tandika okusaba mu linnya erya Yesu.
Asante Yesu Kristo.
Kitalo webale Yesu, webale Mukama.
Asante Mfalme. Bariki neno lako Yesu Kristo.
Erinnya lyo liweebwe ekitiibwa n'ekitendo kyo.
Ninaombea watoto wako, ninaombea wa baba na wamama, vijana na wasichana ambao wamesikia hii neno, hata wale ambao wanatufuatilia kwenye social media, yule ambaye yuko chini, yule anayechunga kondoo, yule anayesimama kwenye geti, yule security wa kufungulia na milango, watu wanamuona wa kawaida, lakini Mungu naona ufalme ndani yake.
Nsabira abantu bo bano, nsabira bamaama ne bataata, abawala n'abalenzi abawulidde ekigambo kino, n'abo abatugoberera ku social media, abo abali wansi, abo abalunda endiga, abo abali ku geeti, abo abaggulira abalala enzigi. Abantu bamulabanga wa bulijjo, naye Katonda olaba obwakabaka mu ye.
Na kuomba Jehova, unayetoa chini na kuweka juu,
Nkusaba Yakuwa, gw'aggya waggulu wansi n'oteeka waggulu, nawe omugye wansi, mugye ku level eya wansi omuyimuse waggulu.
umtoe pale, umtoe kwenye hiyo level na kumuinua juu. Hiyo biashara yake, hiyo biashara yake, hiyo kazi yake, hiyo kazi yake ninaiombea usiku wa leo.
Emirimu egyo gy'akola, eyo gwe mulimu ogwo, omulimu ogwo ogw'okusabira ekiro kya leero,
Hii nusu ya mwaka inabaki
kino ekitundu ky'omwaka ekisigadde, awo abadde
pale kwenye alikuwa, hiyo level yake kuanzia leo ninamuinua kwenye level za juu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
eyo level eyo, okuva leero agende ku level eya waggulu mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaleesi.
Kama uko mfanyakazi, uko mfanyabiashara,
Oba ng'oli mukozi wa makolero, oba oli musuubuzi,
sogea mbele, sogea mbele.
semberako maaso. Abakola emirimu okusuubula muli bakozi. Taata Yesu,
Niko mbele zako
tuli mu maaso go.
Mungu unayeinua,
Katonda gw'asitula,
Mungu unayefanikisha.
gwe Katonda ayamba abantu okuyitamu.
Mimi ni mtoto wako, mimi ni mrithi wa ahadi zako.
Ndi mwana wo, ndi musika owa bisuubizo byo.
Hapa nilipo
Wano wendi mwatule,
sio nafasi yangu.
si kye kifo mweteekwa okuba.
Hii niliyo nayo
Bino bye nnina nga bumuddamu, nkwebaza,
ninashukuru, lakini naomba uzidishe.
naye nsaba bisukkewo,
Wewe ni Mungu wa kuzidisha.
kubanga gwe Katonda ayongera,
Wewe ni Mungu wa kuzidisha.
gwe Katonda agatta ku bintu, gwe Katonda agattako, gwe Katonda agattako.
Wewe ni Mungu wa kuzidisha. Wewe ni Mungu wa kuzidisha. Natamani uzidishe.
Nsaba ogatteko, yongerako, onsitule, onsitule mu mulimu, mu byobusuubuzi, onsitule.
Ongeza, uniinue, uniinue kwenye kazi, kwenye biashara, natamani uniinue. Ni haki yako kuinuliwa.
Eddembe lyange nsitulibwe, kubanga eddembe lyange okusitulibwa, kinsaanidde okusitulibwa, kiŋŋwanidde, kiŋŋwanidde okusitulibwa.
Ni haki yako kuinuliwa. Ni haki yako kuinuliwa. Ni haki yako kuinuliwa. Ni haki yako kuinuliwa. Mungu akutoe kwenye hiyo level.
Mukama akujje ku ddaala eryo, akujje ku eryo eddaala.
Mungu akutoe kwenye hiyo level. Kuanzia dakika hii Mungu akupeleke kwenye viwango vingine.
Okuva leero Mukama akutwale ku ddaala eddala mu linnya erya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Wanaokudharau, ambao hawakujui, kuanzia saa hii wakujue kwa jina la Yesu Kristo.
Abakunyooma, abatakumanyi, kuva leero bakumanye mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu.
Kwa jina la Yesu nabariki maisha yako. Ninabariki kazi yako.
Omulimu gwo guwe omukisa, buli kyokola kirabe omukisa, buli kyokola kiveeyo kigende ku ddaala eddala.
Ninabariki projet zako. Zitoke hapo zilipo na uende kwenye viwango vingine. Pokea pesa, pokea amani, chochote ambacho unahitaji.
Twala essente, funa emirembe, buli kye weetaaga Katonda akwongere mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu Kristo.
Mungu akuzidishie kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hapo ulipo sio pa kwako.
Awo oli si w'olina okuba, eyo si ye level yo.
Hiyo level sio yako. Ninakuinua kwenye level za juu, za kiuchumi, za kiroho, za kihuduma.
Nkulagira okulinnya ku level eya eby'omwoyo, ey'omwoyo, mu buweereza.
Kwa jina la Yesu Kristo, pokea nguvu mpya, uinuke kuanzia saa hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mu linnya lya Yesu Kristo, twala amaanyi amapya, osituke okuva leero mu linnya lya Yesu.
Ninaweka mkono wangu juu yako nikikuombea upako ya promotion.
Omukono gwo nguteeka kusabira amafuta ag'okukuzibwa.
Wamekudharau sana, wamekusahau sana, lakini Mungu akukumbuke, Mungu akutambulishe kwenye wakujulikana, kwenye wakukuona.
Bakunyoomye nnyo, bakwerabidde nnyo, naye Katonda akujjukire. Mukama akulembere, omanyike abataakulaba.
Usiku wa leo waanze kukuona, upokee simu ya faida ya kubadilisha maisha yako.
Ekiro kya leero bakulabe. Twala ofune essimu nga ya mugaso twala mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu Kristo.
Receive in Jesus name. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uondoke hapo ulipo na Mungu akuinue juu.
Ove wano, Katonda akusitule ku ddaala ery'ebyobusuubuzi.
Panda level zingine za kibiashara, maisha yako isibaki kama ilivyo.
Obulamu bwo buleme kusigala kyekimu.
Uzao wa tumbo yako haitakuwa maozaoza.
Ozaale era ofune ebizibu, oweebwe omukisa olwa ssaddaaka amaanyi.
Wamebarikiwa sababu ya sacrifice yako. Ninakuinua leo kwenye viwango vingine, ninakuinua kwenye viwango vya kiuchumi kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nkulagira okusitulibwa leero, genda ku ddaala mu linnya lya Yesu Kristo wa Nazaaleesi.
Mungu Akupe ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo.
Akuwe obujulizi mu linnya lya Yesu.
Mungu akupatie ushuhuda.
Mukama akuwe obujulizi.
Mungu akupatie ushuhuda.
Mukama akuwe obujulizi.
Mungu akupatie ushuhuda.
Mukama akuwe obujulizi.
Mungu akupe ushuhuda.
Mukama akuwe obujulizi.
Mungu akupe ushuhuda.
Mukama akuwe obujulizi.
Mama, Mungu atakupa ushuhuda.
Mukama ajja kuwa obujulizi.
Yes mama.
Yennyabo.
Mungu atakupa ushuhuda.
Mukama ajja kuwa obujulizi.
Mungu atakupa ushuhuda.
Mukama ajja kuwa obujulizi.
Mungu atakupa ushuhuda
Mukama ajja kuwa obujulizi.
ya kifinance.
Mu by'essente Mukama ajja kwewuunyisa.
Mungu atakushangaza na atakufanya kuwa msaada ya familia yako.
Akufuula ayamba abafamire yo.
Kenye kiafanyika kwenu kwenye familia yako kupitia wewe, wewe wa kawaida tu, Mungu atafanya extra.
Ekinaakolebwa mu famire ewammwe okuyita mu ggwe, gwe wa bulijjo, Katonda ajja kikola.
Pokea nguvu mpya, pokea upako kwa jina la Yesu Kristo.
Twala amaanyi ago gatwalire ddala mu linnya lya Yesu.
Mungu akuinue siku ya leo.
Mukama akusitula olwaleero.
Mungu aangalie umri, Mungu aangalie unatoka wapi.
Mukama tatunuulira myaka, tatunuulira wa gy'ova.
Mungu atafanya na wewe mambo makubwa.
Katonda agenda kukola naawe ebintu, agenda kukola naawe ebintu ebikulu okuva leero.
Mungu afanye na wewe mambo makubwa kuanzia leo, yenye kufanya miaka 50 zilizopita.
Ebyakulema kukola emyaka 50, Mukama akuwa ekisa mu myaka mu linnya lya Yesu.
Mungu akuwezeshe kwa umri wako kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea nguvu ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Twala amaanyi ga Katonda mu linnya lya Yesu.
Mungu akuinue viwango.
Mukama akusitule, akusitule eddaala, akutwale wala, nkulagira okuyimuka mu madaala g'ensi zonna mu linnya lya Yesu.
Mungu akuinue viwango. Mungu akupeleke mbali. Ninakuinua kwenye viwango vya kimataifa. Yes Lord. Yes Lord.
Weewaawo Mukama, weewaawo Mukama, weewaawo.
Yes Lord. Yes Lord. Papa Bishop, nitaomba utulipie studio.
Yes, sir.
Tutafanya song moja na huyu binti wangu.
Amina.
Tutaimba wimbo moja
Yes.
na yeye na mimi.
Ndiyo. Agambye ajja kuyimba oluyimba ne Queen olunaatuuka ensi yonna.
Dunia tutaimba Kikongo na Kiganda na Luganda.
Bajja kuyimba Olukongo n'Oluganda ne Queen.
Wewe utaangalia tu kwenye TV.
Ojja kubirabira ku TV.
Haleluya.
Tukubireko mu ngalo.
Mungu anakuinua kwenye viwango vya kimataifa.
Kubanga Mukama akusitula ku ddaala ery'ensi yonna.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Kitwale mu linnya lya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mu linnya lya Yesu.
Mungu akuinue.
Mukama akusitule.
Mungu akutoe kwenye hivi viwango.
Mukama akuggye awo wansi.
Mungu akushangaze.
Mukama akwewuunyise.
Ninabariki mikono yako.
Emikono gyo girabe omukisa.
Utashika mambo makubwa.
Okwate ku bintu ebinene.
Utafanya vyenye hawakutarajia.
Okole bye batasuubira.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
Twala ekisa mu linnya lya Yesu.
Ninakubariki siku ya leo.
Oweebwe omukisa.
Mungu akutoe hapo ulipo.
Mukama akuggye w'oli.
Mungu akutoe hapo ulipo.
Mukama akuggye awo w'oli.
Ninaingiza idea kwenye kichwa chako.
Idea empya ziyingire mu mutwe gwo.
Ninaingiza mawazo ya biashara kwenye kichwa chako.
Ebirowoozo eby'obusuubuzi biyingire mu ggwe.
Ninaingiza mawazo ya biashara kwenye kichwa chako.
Ebirowoozo eby'okusuubula bikuyingiremu.
Kuanzia saa hii utaanza kufikiria vingine, utaanza kutenda vingine na utashangaza dunia.
Okuva leero ojja kulowooza bulungi nnyo. Ojja kukola eby'enjawulo. Era ojja kwewuunyisa.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Twala mu linnya lya Yesu.
Asante Yesu Kristo sababu ya neema.
Weebale nnyo Yesu kubanga obikoze.
Heshima na utukufu ni vyako.
Ekitiibwa n'ettendo bibyo.
Utukuzwe wa milele kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Oweebwe ekitiibwa ennaku zonna. Mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaleesi.
Mungu wa mbinguni akubariki na Mungu
Mukama awe nnyo omukisa.